Sita mstari wa 22. Somo la leo ni Maranatha, Bwana wetu anakuja. Wakorintho wa kwanza sura ya 16, aleta tutusomea kwenye ya Kiingereza. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 22. Haleluya, tunamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa upendo wake mkuu na kwa neema yake. Asante kwa ajili yake wewe ambao umeweza kufika. Kristo aliye hai. Kama somo la leo ni Maranatha, Bwana wetu anakuja. Our Lord is coming. Haleluya.
I read 1 Corinthians chapter 16 verse 22, and Holy Spirit help me. If anyone does not love the Lord, that person is cursed. Our Lord come. Amen.
Asante. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 aya ile ya 22. Mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha, Bwana wetu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko kipengele kifupi tu, lakini Bwana amesema nasi katika upana wake. Maandiko yote ambayo tumesoma katika kitabu cha Petro wa kwanza utaona kule ya kama yanajirudia rudia na kuzungumzia juu ya upendo kwake Yesu Kristo. Upendo wa Bwana Yesu Kristo kwako wewe ni wa thamani sana, lakini tunaambiwa kwamba nasi tunatakiwa tuishi katika kumpenda yeye kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Mtu yeyote ambaye anasema anataka kuishi maisha ya amani na ustawi na maisha ya milele baada ya leo, lazima ampende Bwana Yesu Kristo. Kuruhusu kumpenda kwake Bwana Yesu Kristo ni kuunganisha uhusiano wako na yeye. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tafsiri yake ni kwamba lazima na sisi tumpende yeye. So, Mungu ndio alianzisha upendo, na upendo kwa kweli unapenda mpaka jirani zako, jamaa zako, na hata wale ambao unadhani ni kuwa ni adui zako, unapaswa kuwapenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini tunakumbushwa leo kupenda? Kristo karibu atarudi kuja kuchukua wateule wake. Wateule wake ni wewe na mimi ambao tunaishi maisha ya upendo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiseme unampenda Mungu wakati jirani yako au ndugu yako unamchukia. Kama kweli unampenda Yesu Kristo, upendo wako utaonekana kwa jirani yako. Unaona mbuzi wa jirani anajisokota kama anataka kufa, unapita kama umuoni. Umeona mtoto wa jirani ameanguka, huna hata kumsaidia kwa sababu labda mlikwaruzana mahali fulani. Hiyo sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimebahatika kukaa na watu kutoka mataifa mbalimbali duniani. Naweza kuthubutu kusema kwamba Watanzania wanaongoza kwa upendo na sio wakinafiki. Wana upendo kabisa, upo, wanaonyesha upendo. Kwa hiyo wewe ambaye utakosa upendo, mimi naweza kukosa na wasiwasi na uraia wako. Watanzania, linapotokea jambo liwe la huzuni au la furaha, tofauti za aina yoyote huwa zinaondoka na kuunganisha umoja. Na hili inaonyesha kabisa kwamba Kristo Yesu anaishi ndani yetu wa Tanzania, anaishi ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ila nimeona tatizo ndani ya maisha ya watu tunaoitwa Wakristo, na nazidi kujitoa hapo kwamba Watanzania kwa Watanzania walio Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa moja tu linaweza likawa halina ushirikiano na wenzake.
Yaani tuite kanisa labda A, hawana ushirikiano na wengine waliomo ndani ya hilo kanisa. Na hii inajiuliza imetoka wapi? Bado kuna B na C na A na Z huko, hayana ushirikiano katika yetu. Ili sasa kwa madhehebu mengine wao wameshinda. Likitokea jambo baya liwe la msiba au la furaha, wao wanaunganisha umoja wao na kuondoa tofauti zao, lakini sio kwa kanisa. Na Yesu akija kunyakua, hatanyakua dini, atanyakua kanisa. Kanisa ni wewe na mimi. Sasa hizi tofauti za kubaguana, wewe ni wa zimetoka wapi? Kwa namna moja au nyingine, roho ya mpinga Kristo inatembea ndani ya Wakristo. Mimi Gombo ya Kibaha. Sisi Gombo ya Dar es Salaam. Nani ameanzisha hiyo? Ni adui shetani. Ni kama kuna siku nimewahi kusikia familia fulani zikizozana, mtu na mdogo wake. Mama, si unamwona mtoto wako huyu? Anayesema hivyo nani? Mtoto huyo huyo mama. Familia hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna mpasuko ndani. Sasa nimesema Kristo atakapokuja kuchukua kanisa, hatakuja kuchukua dini au dhehebu. Atakuja kutafuta watu walio nia mamoja, walioishi pamoja, waliomaanisha upendo na sio ubaguzi na unafiki kati yao. Sasa inatakiwa uanze kujioji binafsi. Je, Yesu Kristo anaishi ndani yako au mpinga Kristo ndio anaishi ndani yako? Kuishi kwa Yesu Kristo kwako ni kuonesha ile hali ambayo Kristo alikuwa nayo hadi pale msalabani. Haijalishi kuna mtu amemkosea, haijalishi kuna mtu amemjeruhi, amemuuzi, bado akasema Baba, uwasamehe watu hawa kwa kuwa hawajui watendalo. Kristo alipokuja alituambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, wabarikini wanaolaani. Kwa hiyo ni agizo la Kristo, Bwana wetu na Mungu wetu. Lakini leo tunaona tofauti hasa kwa watu wanaoitwa Wakristo. Nikizidi kuchambua hapo kwenye kundi linaloitwa waliookoka, hao ndo kabisa kuna sarakasi za ajabu sana. Hakuna upendo wa kweli, kuna roho ya unafiki imetembea hapo ndani, kubaguana, kutokujaliana, kutokushirikiana, hata tena kwenye maswala, iwe ni msiba, iwe ni sherehe ama harusi, kila mtu ana la kwake. Kuna kaunafiki imebaki kidogo, fulani akiandaa mkutano atawalika wenzake waje, lakini utakapokwenda kwenye mkutano ni kama haupo kabisa. Wao tu watatawala mkutano wote mpaka mwisho. Kwa unaenda kufanya nini? Ukienda kwenye mkesha ni hivyo hivyo, wao tu wamekuita tu pale kiunafiki. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasisitiza kwamba wote tuwe na umoja, na umoja ni nguvu. Hawataki kusema kwamba hakuna dini, hakuna Mungu, lakini yupo, na alianzisha umoja katika Kristo ni Mungu, umoja kwa wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kristo anaongea na mtu fulani mahali fulani. Kristo anaongea na kanisa lake, na kanisa sio jengo, na ndio maana sisi tuko hapa, sio jengo, sio jengo tu peke yake. Wewe huo mwili ni kanisa. Je, una upendo? Na kama unasema una upendo wakati unamchukia jirani yako tu, kuku wa jirani yako ameingia nyumbani kwako, badala ya kumfukuza kwa utaratibu kama alikuwa anakula mahindi yako, unatafuta jiwe la maana kabisa, unampiga mpaka anavunjika mguu, ama bahati mbaya anafia pale, unaenda kumsukumia pembeni. Siku ya shughuli unamwambia, hey, hata kijipaji hujanikumbuka jirani, lakini ndio uliua wewe. Mbuzi wa jirani kwa bahati mbaya amekata kamba, amekuja kwenye Nini zile? Umepanda matembele yako, ni vita. Unapiga kama mnyama pori alipotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto wamepigana na watoto wako na watoto wa jirani. Mwanamama unajifunga kibwebwe, leo atanitambua, na unachukua suruali ya mume wako unavaa, leo tukapigane tukamwagane razi. Jumapili unakuja kanisani, alafu unasema wakati ile vurugu unasema yani huyo Yesu namweka pembeni kwanza na wokovu. Kwanza leo atanitambua mimi mwanamke wa kabila fulani. Vumbi linalotimka hapo. Alafu bahati mbaya nzuri mnakuta hata wote mnasali kanisa hilo hilo moja. Wanasema, "Hey, hao ndio walokole. Hao ndio Wakristo." Alafu unajiuliza haya mashairi yenye vina na mizani ya matusi walijifunzia wapi? Wakati mstari mmoja tu kwenye Biblia wameshindwa kushika. Matusi. Hapo sasa hii. Huyu ni mama fulani. Huyu ni baba fulani. Hii. Yaani hawakosei, yani yana vina na mizani, yamepangwa kama mashairi fulani, matusi ambayo mengine unaweza kusikia hii. Hapa tuko kwenye baa, tuko kwenye kijiwe cha masela, cha wauni, makahaba. Hawa ni wataalamu wote wanasali kanisa moja, unajua wale. Vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Na usipoangalia watafikishana mahakamani. Nimeenda kwenye mahakama wakati fulani mwaka jana. Mwaka jana si mwaka, nimekuta kuna kesi, yani wamepelekana mpaka mahakamani. Huyu mwingine alipozidiwa nguvu akamng'ata mwenzie meno. Silaha ya mwisho hiyo. Alafu kitu kinachogombea cha kipumbavu kabisa, cha kijinga, shetani amekitumia hicho kuharibu. Alafu mkutano huko njiani, Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Huo mstari unaona ni mfupi kidogo eh? Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 22. Unadai unampenda Kristo lakini hauna upendo wewe. Mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha. Neno Maranatha maana yake Bwana wetu anakuja. California ama Los Angeles, Hollywood, Marekani, walisema hawamhitaji Mungu. Shetani akasema safi, hizo mali na utajiri walivyonavyo vimewatia kiburi. Sasa Mungu kama alivyofuta Sodoma na Gomora, aifute Los Angeles, Amerika. Yesu akaingilia kati akasema, Baba wasamehe, ila nyang'anya kile kinachowatia kiburi chote, futa, lakini uhai wao waache. Malaika akafanya kazi yake vizuri, na baadhi ya nyumba na baadhi ya vitabu vikiwemo Biblia vilibaki, maeneo yaliyokuwa na misalaba yalibaki. Usiku tulivyokuwa hapa, kuna kipindi nilikaa kidogo nikawa wakati baada ya maombi ya usiku yale nikawa nimepumzika, nikawa kupumzika, nikaanza kuangalia kwenye mitandao habari za duniani. Nikakuta kwenye tamasha moja ambalo linakuwaga na makufuru sana huko Marekani, kapanda mwimbaji mmoja pale, akapewa nafasi ya kuimba kitu ambacho sikutegemea. Aliimba kuhusiana na Marekani na kumpenda Yesu na kumkubali Yesu. Ukumbi mzima ulipasuka kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amemsifia Yesu wimbo wake mwanzo mwisho. Na katika ile tamasha kuna watu ambao wanasemaga hawana habari kama kuna Mungu, hawana habari kama kuna Yesu. Lakini kuanzia waandaaji wale majaji walisimama wakawa wanampigia vigelegele na kumshangilia yule kijana alipokuwa anaimba akimtaja Yesu. Anasema Marekani sasa inamkubali Yesu, inampa Yesu nafasi nyingine, inampa nafasi ya kwanza Yesu Kristo. Sisi wa Tanzania tumeshamzoea, kama ni shangazi, kama ni mjomba, kama ni mtani, Tuna haja naye, tunakuwaga na haja naye wakati tukiugua, kupata matatizo ya hapa na pale, ndio tunamkimbilia, lakini hatupo katika kile ambacho Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui labda kama wa Tanzania wanataka nao wapatwe kibakora kama walichopata Marekani, alafu ndio wamtafute Yesu. Sijui watu wa Lumumba, sijui watu wa Kidimu, sijui watu wa Mkombozi, sijui watu wa Mweza, sijui watu wa Kibaha, sijui wa mkoa Pwani, sijui watu wa Tanzania, anasema kwa ujumla wanataka hicho. Upendo wa Kristo aliotupenda sisi ni upendo ambao hakuna mama ambaye kupenda mtoto wake, hakuna mume ambaye kupenda mtoto wake. Ndio upendo ambao tunatakiwa tuonyeshe pia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mara ngapi katika maisha yako ulipopita mahali pagumu ulienda ukamwambia Yesu, bado katika hali hii mimi nakupenda. Mwanajeshi mmoja alikuwa amepita kwenye mateso ya kufa na ugonjwa aliokuwa amepata ni lazima angekufa. Daktari akamuuliza, wewe una kazi gani? Kazi yako ni kazi gani unaifanya? Akasema, mimi bado ni mwanajeshi kamanda. Lakini anaongea kwa pause kwamba dakika yote anakatika, lakini bado alikiri kwamba yeye kamanda ni mwanajeshi. Sasa sijui unapopita katika magumu unaongea na Yesu kama kumwambia bado wewe Bwana Yesu Kristo ni Bwana wangu, ama unamsukumia mbele ama unalalamika, Yesu uko wapi? Yesu umeniacha, Yesu mbona hivi? Yesu mbona unioni? Yesu mimi nakukumbuka zile sadaka. Yesu kumbuka maisha yangu, kumbuka nilivyokuwa hata hivi, kumbuka unajua yule mchungaji alikuwa hawezi kula, mimi nampelekea chakula, mimi ndio nimemvisha, mimi hivi. Kumbuka hata watoto wako walipokuwa mashule nilipa ada. Yesu uko wapi? Yesu vile vyombo vya kanisani unajua ni mimi. Yesu unajua matofali pale nilichangia mifuko ya simenti kadhaa. Yesu uko wapi? Hivi atakusikiliza? Unamlalamikia au unaomba? Kumbe inatakiwa kumwambia pamoja na hali hii ambayo shetani amekupitisha, bado Yesu ninakupenda. Yesu wewe ni wa thamani kwangu. Wewe unabaki kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Bado wewe ndiye mfalme wangu. Bado wewe ndio kila kitu changu. Haijalishi napita mahali fulani pagumu kiasi gani, bado wewe kwangu ninakupenda, nitakupenda, nitakufia wewe, hata kama nitakufa, nitakufa ndani ya Kristo. Kwa sababu umesema heri wafu wafao katika Bwana. Kwa mama Sakarani vimeanguka viembe sindano, hayo makofi yani, vile viembe sindano vile, hayo makofi yani. Lakini kama mimi ningekuwa Doni, ningepiga mpaka mikono yake ibadilike damu, yani mekundu kwa ajili ya Kristo. Lakini kwa sababu aliyesimama mbele ni Alisa, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanashangilia wakiambiwa pokea biskuti, pokea gari, pokea hiki, kuna keki ya nini ya kumaliza matatizo. Huko tunajua, huko watu wanajua kuwekeza. Maana kuna wengine tangu jana, tangu juzi wako huko. Wanasema leo nataka nihakikishe nikae kule mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jipange sawa sawa kwa kuwa Kristo karibu anakuja kuchukua kanisa lake. Sio jengo, sio mahali fulani. Atapita na pick pap pap, kila mtu mahali kwake. Ndio maana anasema kuna mwingine atakuwa amelala, wawili wamelala, mmoja anaondoka, wengine watakuwa kondeni, yani shambani wanalima. Sio atakuta hapo mzee Msafiri analima na nani, akigeuka na ukigeuka kuna mwenzako hayupo, ujue umeachwa. Sio atamkuta mama fulani analima, akigeuka hivi hayupo. Sio atamkuta mama Sara anakanda unga, walikuwa anakanda na mwenzake kuna sio chapati, akigeuka hivi hayupo. Yule atakayebaki mimi sijasema nani. Ukikuta umebaki ujue umebaki. Ukija kanisani utakao kuta wanaimba kama hivyo, ujue hao wamebaki na wewe na mchungaji wako utakayemkuta. Kwa sababu alisema nitapita kwenye kanisa fulani tu, yote anapita. Chop. Wako darasani, hii mtoto wangu yule niwacha shule atakuwa yupo. Nikamfuata shule. Unaenda kumfuata, ukimkuta shuleni na wewe naye umebaki.
Na huyo mwalimu utakayempata. Watoto wa mtaani wa mijini waliimba, anarudi mpaka lini? Tumesikia muda mrefu, tumesikia tangu tukiwa tumboni mwa wazazi wetu, tukazaliwa, tukatembea, tumekuwa wazee sasa, tunasikia anakuja, atakuja lini? Ishara na miujiza bado hakuna mtu siku anajua anakuja. Lakini kama una sikio la kusikia na mtu anafuatilia habari za hii dunia na maandiko, Jesus is around the corner. Yesu yuko njiani anakuja. He's coming very soon. Anakuja haraka sana. Punde siku ni kufumba, ni kufumbua pap. Maana yake hata hapa kanisani mnaoamua kulala, kuna wengine wataenda, kuna wengine wataachwa. Unageuka hivi, fulani yuko atakwambia ameenda kujisaidia. Nenda kaangalia huko, utasubiri kujisaidia umuone mpaka kuna kucha. Atakuwa ameenda nyumbani. Ukipiga simu unasikia inaita tu, hakuna anayepokea. Unajua ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Miaka kama mitatu iliyopita kuna mama mmoja alikuwa anasali hapa, aliwahi kuja kutushuhudia. Akasema kuna siku aliona ndoto. Ile ndoto akaona kuhani mtumishi wa Bwana anapita kwenye mtaa akiwaeleza hivyo ambacho naeleza, akiwashuhudia watu wa mtaa wa Mazengo huu, akiwashuhudia watu wa mtaa wa Lumumba habari za kwamba Yesu anakuja, cheni maisha yenu haya, fuateni Yesu Kristo. Atakwambia nenda mtoto wa bibi Yesu, wewe utusombie nini hata kitu, tumeshakuzoea nda zako, kuna ndevu zako kama mbuzi wa hitima, tunaendelea na shughuli zetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema wanavyosema, wanasema, alafu baadaye dunia ikabadilika pale pale. Huyo huyo alitushuhudia akaona Kristo amekuja, alafu na mimi ninamfuata, na tuko watu wachache tunaenda hiyo njia. Akasema, mtumishi wa Bwana hey, tunaomba tufuatane na wewe. Na mimi nikawajibu, mimi namfuata huyo, akikupa kibali mfuate, jiunge na sisi. Lakini alikuwa anaomba kwangu, sababu kweli unajua wakati tulikuwa tunakusikia, tulikuwa tukuelewi, lakini leo tumekuelewa. Mimi kimya, sikuongeza neno lingine, sababu mimi mwenyewe neema imeniangukia, niko kwenye msafara na Kristo. Wao kuna msafara huko, wako wengi. Sasa nataka kujipachika.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia cha kushangaza, huyo huyo alionyesha hayo maono kaanguka na akapotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaonyeshwa ndoto, unaweza ukaonyeshwa maono, unaweza ukaonyeshwa siri za mbinguni za kuzimu, lakini hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni, sio tiketi ya kwenda wapi? Paradiso. Kikubwa, je, utatii maagizo na maono uliyoonyeshwa? Dada mmoja pia alionyeshwa mbinguni, akapelekwa, akarudishwa. Aliporudi, vile vyote alivyoonyeshwa kwamba hatakiwi kufanya, ndio mwalimu sasa hivi. Mavazi aliyoonywa kule, usukaji wa nywele, uwekaji wa dawa ya nywele, rangi za kucha, kujitoboa toboa, sasa hivi yeye ni kuliko hata Yezebeli. Alafu wanatembea na mstari mmoja unaandikwa kwenye Biblia, anasema Mungu anaangalia moyo, haangalii nje. Shetani anajua Biblia kuliko maaskofu na mitume na manabii unaowafahamu duniani na makuhani. Kwa hiyo huwa ukisoma Biblia vizuri utakumbuka Yesu alipofunga siku 40, nani alikuja kumtembelea? Ni Shetani. Na Shetani alitumia nini? Maandiko. Kwa hiyo anayejua. Na hautahukumiwa kwenda jehanamu kwenye moto wa milele nje ya Biblia. Biblia, neno la Mungu aliye hai. Haijalishi limefasiriwa au kutafsiriwa kinamna gani na hao ambao wanajiita mitume na manabii na hao makuhani na wachungaji na wainjilisti na hayo makanisa na viongozi mbalimbali. Hili neno inasadikiwa pale kwenye malango ya kwenda mbinguni. Shetani au malaika wa shetani wameshika Biblia, malaika wa nuru wameshika Biblia. Ukifika pale wanaanza kuangalia, kuna dhambi, kuna uovu au makosa Wanaangalia wapi umekosea. Kama shetani ataona una vitu vyake, atasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano, zama hizi tunazoishi sasa, shetani amesambaza vitu vyake vingi, vyakula, vinywaji, mavazi na mambo yanayofanana hayo. Karibu kila utakachokigusa ni cha kwake. Sasa tusitumie, tunatakiwa kuomba, kuvitakasa na kuviacha. Bwana Yesu asifiwe. Na katika vyakula na vinywaji vingi vinatumika kuua nafsi ya mwanadamu ili isimwamini Mungu, ili iamini vitu, imwamini shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabisa. Mtu awaye yote asiyempenda Bwana awe amelaaniwa. Maranatha. Tumeambiwa katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husda na masingizio yote. Masingizio yako kwa namna hii. Mama mmoja ameshindwa amezuiwa kuingia mbinguni kwa sababu ya mavazi na mitindo ya nywele aliyokuwa anafanya. Alipoambiwa usiingie, akasema mnanionea, nimeleta watu 500 huko mbinguni. Ndio, umeleta watu 500 mbinguni kwa ajili ya haya mavazi, ndio nazuiwa nisiingie mbinguni. Anasema ndio, mimi nilikuwa nampendeza mwenza wangu, alikuwa anampendeza nani? Mume wake. Ndio alimwambia wewe navaa hivi ndio anapendeza. Yaani ukimaliza tu maelezo yako vizuri, pap moto. Yaani kule hakunaga mjadala. Kwa sababu tu ya kubadilisha rangi za kucha unakosa mbingu. Kwa sababu tu ya kubadilisha nywele za kichwa na kufanya kuweka makatani na roho ya mapepo kwenye kichwa na nyoka. Ukiomba vizuri katika ulimwengu wa roho utagundua hizo rasta sehemu kubwa 99 ni nyoka. Ukiomba vizuri kama Mungu, naomba nifunulie hizi rasta nilizoweka kwenye kichwa changu ni nini? Ni majoka. Rangi za midomo, mavazi, magauni. Nilikuwa nasikia hapa watu wanasema kuna dada mmoja mashuhuri huko Tanzania, mahari yake milioni 30, anaolewa. Unashangaa, hiyo ni mahari tu. Kuhusu kula na kunywa hiyo hatujawahi kusema. Na sio kwamba hajawahi kuolewa, ameshaolewa mpaka watu wamechoka kuoa. Na huyo anayemuoa naye ni kijana ambaye naye ana pesa zake zinamsumbua. Milioni 30. Gauni analovaa sitaki kusema bei yake. Ile gauni alilolivaa peke yake la kwenda la kuposwa tu la uchumba ni nyoka. Usiku leo nimekaa pale naangalia wanafanya sio sherehe sio ya kupongezwa kwa kutangazwa anaolewa, na vitoto vyake si viwili pale, mmoja wa kike mmoja wa kiume, sio huyu anayemuoa jamani. Huko wote hao kila mtoto na baba yake, huyo naye anaongeza mwingine hapo. Gauni peke yake, mahari yake sitaki kusema. Mahari nimesikia milioni 30 za Kitanzania. Pa, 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 pa. Wakati hapa mzee Msafiri na mama Itani na kina Aleta na kina nani tunajipiga mahesabu, hiki kiukuta hapa kinahitaji milioni 2 kumaliza hapa. Mwenzenu milioni 30 ni mahari. Sasa usiulize keki ya siku hiyo itakuwa.
Inapakizwa kwenye gari maalum au kwenye ndege. So Bwana Yesu asifiwe. So tumfuate Mama Sara tutengenezee keki yake pale. Na inaweza kawa inafanana hiyo, inaweza kama Mama Sara ikawa ni bora kuliko ile iliyotengenezwa pale. Lakini uliza bei yake. Fuatilia tu, tukiendelea kufuatilia tutaletea keki itakuwa. Alafu wakikaa miezi mitatu sita, mimi nakupa hongera. Utasikia wameachana, kaenda kwa mwingine. Yaani ndio maisha yake huyo dada. Utaomba, utafunga na kukesha aokoke, unapoteza muda wako. Unaombea shetani aokoke aende wapi? Yaani mtoto wa shetani unamwambia aokoke ili aende wapi? Anakushangaa tu, unaniambia niokoke ili hivi. Yeye kaja kwa ajili ya hayo. Hao wanaomsindikiza kwenye shughuli nao wako kwenye kundi moja. Sasa uliza pete yake milioni ngapi? Mimi sitaki kusema, naogopa. Tunaona lista mnatafuta sifa. Sio sifa. Pete milioni kadhaa. Yaani mpaka ifike siku ya harusi yule mwanaume anayemuoa nafikiri atakuwa kama sio kibubu amevunja, yani benki imeisha. Alafu anaendelea tena mpya. Alafu miezi 6 wakikaa au mwaka tutakuja kuambiana hapa hapa kama inawezekana. Atatafuta mwingine wafunge. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako watoto wanaitwa wa Kikristo, wako humo kwenye makundi kama haya. Wako wa kimataifa, wako humo humo kwenye hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kusali au kuwa na baba au mama ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli katika viwango vikubwa sio tiketi yako ya kuingia mbinguni. Wewe ndio uko kwenye hatari kuliko wengine wote. Tafuta kumpendeza Kristo. Tafuta kumpenda Yesu Kristo. Nathibitisha kila leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Binafsi mimi kuna wakati nakaa sina muda wa kuomba na nabaki tu namsifia huyo Yesu. Nakaa tu, Bwana Yesu, wewe ni mzuri, wewe una thamani, wewe una upendo sana. Hii takataka inaitwa list unaipendea nini? Hii sifai. Afu unanipa nifanye kazi yako, nitangaze habari yako, sifai. Lakini wewe ni mzuri sana. Nijapojikwaa unaniambia inuka tena, kuna safari inaendelea mwanangu. Wewe ni wa thamani sana, ni mzuri. Hivi ulikaa ukafikiria nini ukaniwekea hapa kope, hapa ukaweka nyusi, ukafikiria hapa weke hizi nywele. Alafu kuna baada ya muda fulani ukazibadilisha rangi, zikazichanganya changanya zile rangi. Nani huu mchanganyo ulitumia nini na nini? Ah, wewe Yesu ni wa thamani nzuri sana. Yaani wewe unakaa hivyo una tafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu ambao ninawafahamu walipata kuwapo duniani na wakiwa wanamjua Yesu, lakini hawakumaliza na Yesu. Hawakumaliza na Yesu. Walimaliza vibaya. Lakini mimi unipa nini? Mimi ni wana wa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 12 mstari ule wa 26 kuna maneno mazuri pale. Injili ya Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26 kuna maneno mazuri pale ambayo Yesu anaongea na wewe, anaongea na mimi. Yaishi katika maisha yangu. Mtu akinitumikia na anifuate, follow me, nifuate. Kumfuata maanake ni kuresemble, kufanana naye, kuishi kama vile Yesu alikuwa anaishi, 100% kama mwanadamu, 100% kama Mungu. Maisha yanayompendeza, maisha ya utakatifu, maisha mazuri ya sala, maombi, maisha ya kumtukuza Bwana, maisha ya kumpendeza Mungu. Ishi hayo maisha. Anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa.
Sasa hili neno liko zuri kabisa. Kwa maana hiyo, ukiwa uko Muheza, ukiwa uko California, wherever you are in California, at California, wherever in Los Angeles, popote utakapokuwa, in any place wherever you are, katika sehemu yote utakayokuwa, Yesu yuko katikati yako. Yesu yuko na wewe pale unapomtaja na kumuishi, kwenye ofisi yako, kwenye karakana yako, kwenye shamba lako, kwenye mifugo yako. Haijalishi unafanya hata kazi za ndani, Yesu aonekane kwenye hiyo familia, hata kama ilikuwa hawajawahi kumjua Yesu. Wamuone Yesu anaishi, sio wewe. Hata ukiwepo katika ule mtaa, wamuone Yesu, sio wewe. Unapoondoka kwenye ule mtaa, watu waseme Kristo alikuwa anaishi na sisi, sio fulani alikuwa anaishi na sisi, kwa sababu ya kuwepo kwa Kristo ndani yake. Kwa sababu anasema akinitumikia na anifuate, kwa kuwa alipo mtumishi wangu na mimi nipo nilipo, na Baba yangu atamheshimu. That is God. Mungu atakuheshimu. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Baba atamheshimu. Aleta tusomee ya Kiingereza nasemaje, nione tofauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Baba, haleluya. Tuangalie hiyo Yohana sura ya 12 mstari wa 26 kwenye lugha nyingine, tuone ujumbe wake unakujaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Sura ya 12 mstari wa 26.
I read John chapter 12, verse 26. Anyone who wants to be my disciple must follow me, because my servants must be where I am, and the Father will honor anyone who serves me. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa amefafanua tofauti kidogo kwa upana fulani. Anasema mtu yeyote anayetaka kuwa mwanafunzi wangu na anifuate mimi. Kuwa mwanafunzi manake ni kufuata maelekezo ya mwalimu wako, utafanya vizuri zaidi. Na wanafunzi wa Yesu Kristo unabebwa na neno utii na nidhamu. Utii na nidhamu. Kwa hiyo una routine, una ratiba, una mpangilio ambao unapaswa kuufuata. Nje hapo utafeli. Bwana Yesu asifiwe. Anataka hivyo, ishi hivyo. Ukiwa mwanafunzi wa Yesu Kristo umepona. Ukiwa nje hapo, ile imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jiangalie mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Badilika katika aina ya maisha unaoishi. Ukipenda dunia, kumpenda Baba hakumo. Waraka wa kwanza wa Yohana imetuambia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Na Bwana Yesu asifiwe. Kwa taarifa yako nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo ndiyo Mungu wetu.
Amina.
Ndio jina lake. Kwa hiyo iko hivi katika jina la Yesu. Pale unapoamua kumpenda Yesu Kristo, wapenzi wengine wote wanaondoka. Wote, mali, fedha, dhahabu, miungu, matendo yote ya uovu lazima yaondoke. Kwa nini? Bwana Yesu Kristo ni Mungu mwenye wivu. Kama inavyoonekana kwamba wewe uko unampenda fulani alafu ukaona mtu mwingine anamsogelea wewe mtu wako na anaanzisha mahusiano mengine na unavyojisikia vibaya, Yesu anajisikia vibaya zaidi unapokuwa na mahusiano na miungu mingine na mashughuli mengine kuliko yeye. Zama hizi tunazoishi leo ni zama ambazo kama ningeweza kumwambia mtu ni kipindi ambacho unapaswa kutumia muda wako mwingi wa kutosha kumpendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mwili ulionao si wa kwako. Huo mwili ni wa Kristo. Je, mwenye mwili wake akija atakuta ndio vile ulivyo au uko tofauti? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwili huo sio mali yako tena, ulinunuliwa kwa damu ya thamani kubwa, damu ya Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 pia kuna maneno mengine pale. Tuanzie mstari wa 29 hadi mstari wa 30 angalau na 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa ngapi? 29 hadi 30 na angalau na 5. Naomba nisome. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale walio na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale waununuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya duniani, ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Pende Bwana Yesu Kristo kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa elimu yako yote, kwa hali zako zote. Mpe nafasi ya kwanza kuliko chochote. Mpaka wakati mwingine iwe kero kwa wengine, kila kitu Yesu, kila kitu Yesu, kila kitu Yesu tu. Na mwingine akiombea chai yao, unaweza kukuta ishapoa kwenye kikombe. Anaomba muda mrefu kweli. Lakini iko sahihi kama anaongozwa na Roho, lakini sio ya mazoea. Sio ile karibu Bwana Yesu mgeni wetu, kila siku awe mgeni tu Yesu. Sio mwenyeji. Sala kabla hizo sala tumeomba kabla hatujazaliwa mpaka tumezaliwa tunazikuta zinaendelea. Karibu Bwana Yesu wewe mgeni wetu. Bariki chai hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mfurahia sana aleta anapofanya kuombea chakula. Siku hizi leo inapungua, sijui huko shuleni wanaendaga kupunguza. Yaani akiomba ile maombi mimi najiulizaga ametoa wapi? Yaani najua kabisa hapa hiki chakula hata kama ilikuwa kina pepo, hapa pepo aliingii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya maneno anayapata wapi ya Biblia? Naomba hivi mistari mistari mistari. Ingawa kila siku anapoendelea, mara sasa hivi darasa la 7, basi kila siku zinapungua, vinakuja vingine. Huko shule huko sio kuna nini huko. Huko shuleni usipokuwa makini, mtoto wako anaweza kwenda na 10 ya Mungu akarudi na 0. Akawa ana 100 ya duniani. Kafaulu vizuri, kapata A zote. Lakini mbinguni 0.
Siku tulikwenda kwenye mahafali ya kijana wetu pale Aitan, mkuu wa shule ile akawa anasema mtoto wako anaweza akapata A zote kafaulu vizuri, lakini maisha yake anaishije? Zero. Zero. Kwa nini zero? Shetani anakuwa ameshamchukua. Haleluya. Adui anakuwa amejaza takataka zake kwa wingi ndani, nafsi na roho na mwili wa huyo mtu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Studio.
Yesu anarudi, Yesu anakuja ribosi, rikababatibarabotiko, ribabosiki ribotirio, rikababotambujui ajui, atabuya sasa ribosi, amjefahamu ajui, Yesu anakuja.
Kumpenda Bwana Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tufundishe jinsi ya kumpenda Yesu Kristo. Upendo wetu uweze kuonekana kwako wa kweli, si wakati wa mahitaji yetu tu, wakati wote tukuhitaji Bwana. Tunajua Kristo uko karibu kuja kuchukua kanisa lako, na kanisa sio jengo, sio dhehebu, sio dini, bali kila ambaye amekukiri kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yake, kila ambaye amekupenda na kukuamini, huyo ndiye utakayekuja kumtwaa. Na muda umebaki mdogo sana, tuna muda mchache sana, na shetani ameweka sarakasi nyingi, vivutio vingi, pinga Kristo ameweka vingi katika kila kanisa, katika kila familia, ili wapoteze muda wao katika hayo wanaodhania ni mazuri, lakini ni mabaya.
Asante Yesu kwa wokovu.
Jipange pale ulipo katika jina la Yesu.
Asante kwa nguvu ya kazi iliyo.
Hii sauti kuna siku utakumbuka, haya maneno kuna siku yatajirudia, kwamba tulisikia sana tukaona ni mazoea, lakini ni kufumba na kufumbua. Walio wake watakuwa wamekwisha kuondoka, walio wake tutakuwa tumekwisha kutwaliwa. Lumumba sikia, Kidimu sikia, Mkombozi sikia, Muheza sikia, Kibaha mjini sikia, Kwa Pwani sikia, Tanzania sikia, Afrika sikia, Amerika ya Kati listen to me, Europe listen to me,
I want to pray for you. Fikiria ya kwamba niko na ugonjwa ambaye haiwezi ponywa na daktari.
Australia, Arctic,
I pray for you today. Our God is able. We are lifting our faith for you that Jesus can heal cancer, heal you HIV.
yes, here, our Lord Maranatha, our Lord Jesus Christ is coming.
God is many even corona.
He's around the corner.
Even is defeated by
He's around the corner. He's coming. He's coming.
he is
True, I say to you, he's coming.
praise God.
He's coming. Be prepared. Be prepared. Be ready. Be ready. Be ready. He's coming.
Yuko tayari.
He's coming. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Uko tayari? Kanisa sio jengo ili la nje, ni wewe, ni mimi. Are you ready? Are you ready? Are you prepared? Our Lord is coming. Our Lord Jesus Christ, Maranatha, He's around the corner. He's around the corner. Here America, here Europe, here Australia, here Asia. Our Lord is coming. Our Lord Jesus is coming. Utasema ukuambiwa, utasema ukuambiwa, utasema ukusikia.
Habari zimesikika kote.
Yes. In every tongue, in every language, here, our Lord Jesus is coming. This is the 2025. I don't know about 2026, but our Lord is around the corner. Watakao kuwa wamebaki ndio wamebaki. Kanisa litakalokuwa limebaki limebaki. Watakutwa kwenye majukumu haya na yale. Sisemi usifanye shughuli zako, sisemi usishughulishe na mambo yako ya dunia hii.
Hautakamilisha kabla ya unyakuo. No matter how long you've heard, umesikia kwa muda gani, lakini nakwambia anakuja.
Nimelifanya uliloni, nijenge hema ya kukutania, si mimi na watu, bali mimi nawe, ili tuzungumze, tuongee. Nimelifanya uliloniambia, hema yetu iweke mbali, si mbali na wewe, bali mbali na watu, ili tuzungumze, tuongee.
Wherever you are, popote ulipo, popote ulipo katika uso wa dunia. I'm the man of the living Jesus Christ. I'm speaking to you. Be prepared. Be ready. Be ready. Be ready. Our Lord Jesus Christ is around the corner.
Sadaka ya dhambi imeshatolewa, ametoa Yesu kuhani.
He's coming soon. He's coming very soon. Hatuna muda mrefu kutoka sasa. Jiandae. Dini, dhehebu, mila, desturi, mifumo ya dunia hii haitakuokoa, ila wewe binafsi mpende Yesu.
Tuongee lile nijenge hema ya kukutana, si mimi na watu, bali mimi nawe, ili tuzungumze, tuongee tena. Nimelifanya hema yetu weke mbali na wewe, bali mbali na watu.
Yes, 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 Lord. Thank you, Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Wewe ni jina kuu linalopita majina yote. Ufalme wako ni ufalme usiotetemeshwa. Mamlaka yako ni mamlaka ya kipekee. Anakuja Masihi akiwa na farasi mweupe, joo jeupe na jeshi la malaika katika mavazi meupe.
Wingu lako limeshatanda mlangoni mwa hema yetu,
I can see him. Naweza kumuona. Amepanda farasi mweupe na kundi la malaika.
nachosubiri wewe useme, uonge na moyo wangu hema
Anakuja Kristo na taji ya kifalme. Walio wake wataondoka naye, walio wake tutaondoka naye. Jipange, jipange, acha mazoea, acha kiburi cha uzima, acha mazoea, acha kuifuatisha namna ya dunia hii.
hemani mwako,
Dini au dhehebu sio tiketi ya mbinguni.
hemani, hemani mwako, tena hemani mwako.
Haleluya. Unaweza kuketi mahali pako vizuri, ukimrudishia Bwana vigelegele, shangwe, mbije, piga makofi kwa ajili yake.
Nimelifanya uliloniambia, nijenge hema ya kukutania, si mimi na watu, bali mimi nawe, ili tuzungumze, tuongee. Nimelifanya uliloniambia, hema yetu ni iweke mbali, si mbali na wewe, bali mbali na watu, ili tuzungumze, tuongee.
Jenga madhabahu yako na Kristo mfalme wako.
Sadaka ya dhambi imeshatolewa, ametoa Yesu kuhani
Weka ratiba yako binafsi kati yako na Yesu Kristo pekee na uiheshimu. Ndio kujenga madhabahu, kwamba kila wakati fulani nitakuwa na Yesu, kila baada ya muda fulani nitakuwa na Yesu.
Kila siku, sio Jumapili tu, sio Jumapili tu, not Sunday only.
Mpatanishi wa mimi na wewe, ili tuzungumze, tuongee, nimelifanya
Every day. Go and speak to our Lord Jesus Christ. Every day, every second. Mpe nafasi ya kwanza Yesu.
nijenge hema ya kukuta, si mimi na watu, bali mimi nawe na wewe, ili tuzungumze, tuongee tena, nimelifanya
Tengeneza faragha yako na Yesu
hema yetu
na uheshimu ule muda na ile siku, ile saa.
wenye mbali, si mbali na wewe, bali mbali na watu.
Kama ni usiku sawa, kama ni mchana sawa, lakini isipite siku hujakaa faragha na Yesu.
Tuzungumze.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante, ninamshukuru Mungu aliye hai anatenda mambo makuu ya ajabu kuliko tunayoomba na tunawaza. Nikaribishe wale ambao wana cha kusema, sio kwa ajili yangu bali kwa ajili ya Kristo. Una ushuhuda, ibada hii ilivyoanza, kuna nini umepokea, kuna nini ambacho unaona kina upekee, basi karibu ushuhudie. Shuhuda yako inampa Mungu utukufu, sio kwa ajili ya kuhani Alista, sio kwa ajili ya Gombo Maranatha Church, bali kwa ajili ya Kristo. Mimi si kitu pasipo yeye. Kuna mambo mengi amesema na wewe labda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ibada ya leo, karibu, au kuna nje hapa, shuhudia. Chukua mic, shuhudia. Nakaribisha. Mama Itani, naomba uwe wa mwisho, wengine tu waongee. Chukua mic, naomba uwe wa mwisho. Kuna kitu Mungu amesema na wewe kwenye ibada, karibu. Sio kaniambie baadaye nilikuwa naona aibu, sema mbele na sio kwa ajili yangu, sio kama nimepanga na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Anaposema nasi huwa anasema nasi katika ndoto na maono pia. Nilikuwa niko hapa, nilikuwa nimekaa usiku, tulilala, tulipumzika kidogo. Niliota ndoto. Nimeota ndoto niko mahali na watu fulani kama tamasha fulani, lakini ilikuwa kwa ajili yangu mimi. Nikawa na inaonekana kwamba mimi nina mchumba pale, nimepewa mchumba. Na ana mapendo sana, ana mapenzi ya dhati. Moyoni mwangu najisikia ni mtu ambaye ni sahihi na sitakaa nikateseka wala kujuta. Najiuliza sasa katika najiuliza nasema hivi mimi si niko na watoto na mume wangu, nimeitiwa mchumba tena? Nikawa najiuliza maswali, lakini kwa sababu ya uwepo wa watu na mahali tayari niko mahali hapo, nikakubali kuwa na yule mtu, nikaondoka naye. Sikujua tunaondoka mpaka wapi, lakini tayari ilisemekana hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Huyo mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ni kwamba sijui hata niseme nini. Yaani nilipokuwa naona kwamba kazi imekwisha, alikuwa akinyenyuka sasa, yani kama anafunga vile vitabu sasa kwa ajili ya kushuka kuja kuchukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hakuna muda mchache. Yaani alikuwa kwenye engo, akatoka kwenye akaja hivi kama kwenye madhabahu hivi, nikawa naona kwenye madhabahu akaweka vitu, akaenda akachukua akaweka vitu. Sasa anaanza hatua kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muda wowote, saa yoyote. Mungu atusaidie.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikiwa hapa hapa nikakumbuka kuna siku Mama Mili alinisimulia ndoto. Alikuwa ameiota mama nani huyu Mama Messi kwa habari ya unyakuo. Siku hiyo na mimi nilikuwa hapa nimesimulia kwa habari ya unyakuo. Hapa hapa kanisani, yeye akaogopa kusema. Kwa hiyo nikiwa hapa nikakumbuka ile ndoto. Anasema Mama Messi kama anaikumbuka hiyo ndoto, aliona gharika, dunia yote imenani, yani kama ni mafuriko hakuna, ila yeye tu akapata sehemu sijui na nani kujibanza, yale mafuriko yakawa yamempita. Nikamwambia jitahidi, unyakuo umekaribia, usije ukaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Alinisimulia Mama Mili. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, amen.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Hakika Mungu ni mkubwa katika maisha yangu.
Yes.
Nimepokea neno la leo, namshukuru sana Mungu. Hata ukipita katika magumu, hakika mwambie Mungu utakuwa upande wangu. Liite jina la Yesu kila unapopita kwenye majaribu.
Yes.
Hata ukipita kwenye jaribu gani, lakini mtangulize Mungu.
Yes.
Mwambie Mungu nakushukuru kwa hili. Nilipita kwenye pito ambalo lilikuwa gumu, lakini nilimwita Mungu nikamwambia Mungu, simama upande wangu. Pasipo wewe mimi sitaweza. Ila hakika Mungu alisimama upande wangu, nilienda nikarudi. Namshukuru sana Mungu. Pia na ile ndoto mama alivyosimulia hapa, yaani mimi nilikuwa na rafiki yangu, nilikaa kwenye kona hivi ambapo mimi nikitoa tu uso hivi, yaani naangalia, yaani nakuta mvua inanyesha, yaani inanyesha ya hatari. Nikasema Mungu, kwani kuna kitu gani? Nikasikia sauti nyingine ikaniambia gharika ndo inanyesha. Yaani nikasema Mungu wangu, kwani mbona mimi nipo na rafiki zangu wengine siwaoni? Mvua inanyesha, yani nipo kwa juu, yaani nimejificha kwenye kona, nipo na rafiki yangu tulisoma naye, na yule nilimsimulia, akasema hakika Mungu atutangulie katika dunia hii, maana gharika ipo karibu. Kwa hiyo na sio nisemaje, Mungu nisaidie. Nashukuru kwa hayo. Mungu akurudishe.
Haleluya. Asante, utukufu ni kwa Yesu Kristo. Kuna mwingine? Karibisha mwingine, kama hakuna basi mama tutakamilisha. Angel, una kitu cha kusema? Bado. Twende mama.
Bado naishi, bado naishi, hayajaniua, yamenipa
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana vile anavyotupenda. Ni kweli kwamba Mungu amesema nasi kila kitu, lakini pia Mungu pia ni mwaminifu, kwa sababu hata mimi sikuelewa, nafikiri kwamba Angel labda sijui alikuwa anajisikiaje, lakini tukiwa tumelala hapa, mimi saa 9 niliamka nikaa naomba huko nje, nimezunguka mpaka ile saa 11 nikawa nimeenda kuoga, na akaja akanifuata Emanuela akaniambia mtoto wako ameshtuka, alivyoamka hajakukuta, alikuwa anauliza mama yuko wapi. Kwa hiyo nikadhani ni aleta, nikasema nafikiri kwamba anatamani kurudi mtoto mchanga, kwa nini ashangae kwamba kunikosa kitandani, I mean kunikosa hapo tukiwa tumelala, kwa sababu nadhani kwamba anaelewa kwamba huwa anaamka kuomba. Sasa sikuelewa. Kwa hiyo nikaa narudi huku niwaamshe wote, lakini nikafurahi, nikamkuta Angel kashawasha taa. Alafu alivyo nikamsifia, nikamwambia umefanya vizuri. Akaniambia mama, ujue nimeogopa sana, maana nilivyoamka nikakukosa kitanda, I mean tulipokuwa tumelala, nikasema sasa mama kanyakuliwa, tumeachwa. Kwa hiyo nikaanza kuogopa, nikasema kumbe ni wewe ndio ulikuwa unanitafuta. Akaniambia ndio, nimeogopa kweli. Nikasema yaani ndio tumeachwa namna hii, mbona haupo? Nikasema kuna kitu kinaendelea hapo, kuna kitu kinaendelea, yamkini kwamba kuna kitu Mungu anasema na wewe, basi nadhani kwamba hauko mbali. Na mara tukajiandaa mara moja na kuanza ibada, na somo lililoanza ni hilo Maranatha, Bwana Yesu yuko anakuja, na Mungu akadhihirisha kwa hayo. Kwa hiyo Mungu atukuzwe. Amen.
Haleluya. Ninamshukuru Bwana Yesu Kristo. Lakini sijui kama tunatofautiana ya kuwaza au kupokea. Mimi siku zote ninapofanya ibada, pamoja kwamba nimejifunza jinsi ya kuandaa ibada, lakini mara nyingi mwalimu wangu wa kwanza na katikati aliniambia msikilize Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata leo nilimwambia jana Yesu, sitaki nije niwafundishe watu kitu ambacho nataka mimi, ila wewe unachotaka ndio kufundisha. Kwa mpaka anakuja hapa madhabahuni naeleza tu kwamba hiyo Maranatha, Kiebrania, Bwana Yesu anakuja, waambie nakuja. Lakini pia nikaanza kutafakari na kujiuliza, kwa nini unaniambia mimi?
Niwaambie watu kuwa unarudi. Je, na mimi nitakuwemo katika hao ambao utaondoka nao? Naona anatabasamu. Nasema I love you Alista. Haijalishi unapita wapi, haijalishi unakutana na mambo gani, nilikuita kwa ajili ya kazi yangu na unakaribia kuikamilisha. Lazima niondoke na wewe. Naanza kwa mke wangu, watoto wangu. Akanambia wote nilishawaonyesha kuhusu hicho. Sasa hiyo ni wao kufunga mikanda kwenye gari ambalo unaendesha ili tufike salama mbele. Lakini waweza watoto wa kimwili vipi? Akaambia nao hao wanaokuja hapo wako ambao tutakwenda nao na wako ambao wataachwa. Kwenye familia yangu, babangu na mama yangu hivyo hivyo. Kwenye familia ya mke wangu hivyo hivyo. Asante. Wako watakaoondoka na wako watakaoachwa. Ananiambia kabisa, wako ambao hawataenda, nitawaacha. Atapiki kila mahali. Na nikwambia unanisikiliza hapa, mimi sio mtumishi wa kanisa la Dar es Salaam au la kidini, ni wa ulimwengu. Nilifundiwa na Yesu hivyo. Kwa hiyo ulimwengu mzima unaona, ulimwengu mzima unasikia. Na tunapoenda kumalizia ni kwamba ataenda kwa kishindo kikubwa sana. Hakuna mtu atasema hajaona. Matendo mengine ambayo hujawahi kuona kwenye Biblia au kuwahi kusikia, Yesu anaenda kujidhihirisha kwako. Lakini yote kwa ajili ya kuambia labda hiki kitawafanya watu waamke. Lakini anasema ole kwa wale ambao wamebaki kwenye mazoea. Mama Yohana alikuwa ananena kwa lugha, Roho Mtakatifu anamwambia mtafsiria, alikuwa hajui nini anachokizungumza, lakini anasema ni kweli ninakuja. Ni kweli, unajua kuenda kwa lugha wakati mwingine wewe yeye anaongea na Mungu. Kwa hiyo sisi wengine yeye mwenyewe anaweza akawa hata asisikii. Lakini kuna muda mwaka anamwambia nakuja. Nakuja. Nakuja, sio muda mrefu. Waambie nakuja. Mama yake na Fred amepata ufunuo mgumu sana. Kama nitapata nafasi ya kumwona mume wako, nitaongea naye. Ni ufunuo mgumu sana. Na watoto wenu wako hapa, wanaweza wakanisikia nasema nao, kama wanajua kuongea na baba yao watamwambia. Ndoto yoyote ina mtazamo mgumu kwake. Na baadhi ya watoto wako waangalie, kuna mtazamo mgumu kuliko maelezo. Nikisema watasema mchungaji, umekuja madhabahuni unanihubiria familia yangu. Ndio hicho unachosikia watu wananiambia kwamba unaacha kuhubiri, unaanza kuhubiri mambo ya watu. Sasa mimi nimetumwa kuhubiria mbuzi au kuhubiria wanadamu? Nimetumwa kuhubiria watu, na watu ndio ninyi, ili muokolewe. Nisipokuambia nitakuwa nimechelewa, alafu nitadaiwa damu yako. Acheni kukaa kwenye mazoea. Yaonyesha kwamba unatwaliwa bila mume wako, na baadhi ya watoto wako wataachwa. Si wako hapa wote wananisikia, sijui kama kuna mwingine hayupo mmoja, lakini ni hivyo kwamba katika watoto wako nina shaka kama kuna mmoja tu anaenda, mmoja tu. Sasa sitaji ni nani, jipange wenyewe mtajijua. Yaani inaonyesha kuna mmoja. Sionyeshi wote wakienda, ila baba yao pia ni bahati nasibu, ila anampenda, na ndio maana anakuwa anamweka karibu sana, ingawa shetani ananiambia huwezi kumbadilisha huyu. Mimi siwezi kukubadilisha kweli, lakini Yesu anaweza kumbadilisha. Karibu Mama Fred. Wakati huo ukijiandaa kwa ajili ya sadaka, wenye sadaka wachukue bahasha zao.
Bwana Yesu
Leta nani nani nani. Fred, uchukue hizo bahasha wagawie watu wanaotaka kuweka bahasha zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa Jumapili tulipotoka hapa, mama akasema chukueni bahasha mwende nazo nyumbani. Nikamwomba Mama Fred, nikamwambia niletee bahasha, akaniletea bahasha mbili.
Moja kuvunja nira na nyingine kumjengea Bwana madhabahu. Juzi Ijumaa nikawa nimepata sadaka yangu nikaiweka, nikasema ngoja niweke kwanza kwa ajili yangu. Usiku nikaota mahali navalishwa koti jeusi, ambalo hilo koti kipindi nimeenda Upareni mara ya kwanza nilipewa na bibi ambaye ni bibi yake na baba Neema. Akawa ananiambia haya maneno, alikuwa anatamka sana kuniambia, mimi bado sijakukabidhi mume, Kidaisho akija hapa ndio nitakukabidhi. Kwa hiyo naomba ni wa mwisho ili mniombee mvunje hivyo vifungo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo bahasha alikuwa ananiambia ni ile ya kuvunja nira, ndio alikuwa ameweka sadaka, kwa hiyo akawa anaiombea ndio akapata hiyo ndoto ya kuvunja nira. Kwa hiyo kuna nira ambayo alifungwa na bibi yake huyo wa mume wake.
Kwa sababu mume alikuwa hajamkabidhi mpaka alipomrudisha kule, alafu anamvalisha sasa koti lake, ndio tayari kashampelekea mume, sasa anarudi anamvalisha ile koti.
Haleluya. Yesu ni mfalme na Bwana wa mabwana. Haleluya. Sijui utasema hukusikia nini. Sijui utasema hukusikia nini. Haleluya. Na Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wana smartphone, kwa wale ambao wana laptop, wale wana kompyuta, wale wana TV, wana radio, kuwa makini na vipindi unavyovitazama au kuvisikiliza. Na unapovisikiliza au kufuatilia kwenye mitandao, na kushauri muombe Roho Mtakatifu akupe macho ya rohoni na masikio yapate kusikia kile kilicho salama kwako, kwa sababu sio kila unachokisikia, sio unachokiona ni salama. Vingine viko kwa ajili ya kukupoteza, vingine viko kwa ajili ya kukuteka. Si tunajiona hapa tu wachache, na ni wachache ndio watakaoiona hiyo njia. Sasa fikiria hata hapa tulipo hivyo wachache, bado kuna wengine wataachwa miongoni mwetu. Nimejaribu kuongea kwa kila lugha ambayo naweza, kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili wanielewe. Nawaambia hata watoto wangu, nawaambia kuna vitu mnapenda kuviangalia, kuna vitu mnapenda kuvifuatilia, si salama. Ila mimi siwezi kukulazimisha uviache, si una uhuru wako, lakini ukishanaswa huko kutoka kwako wewe ni ngumu zaidi, kwa sababu ulifahamu kweli. Na kwa waumini wanaosali hapa na kwa watumishi ambao tunafanya nao wako watakaoachwa na wako watakaotwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza nao, lakini wamekuwa kama wasindikizaji pale Ubungo Terminal au Magufuli Terminal. Wakifika, haya safari njema, wasalimie, waambie nitakuja. Na shetani alivyokuwa mjanja na mwerevu, alimfunua Nuhu udhaifu wake. Mtoto wake mmoja akaona, akaenda kuambia ndugu zake. Ndugu zake wakawa na heshima, wakamfunika baba yao. Baba alipozinduka akagundua, wameniona, yule na alaniwe yule. Sasa ina maana sio wote waliolaaniwa, lakini kuna mmoja.
Kuna wakati nikamuuliza Yesu, kwa nini watu wadhaifu kama sisi unatupa kazi hapa? Akasema, katika udhaifu wangu, udhaifu wenu nyinyi mnatukuzwa. Mama Febo, uje mbele, upige tu magoti hapo mbele, niombe nisichukue muda mrefu kwa sababu tunatakiwa tena kwenda eneo lingine kwa ajili ya kazi. Mama Yohana, sema nyuma yake na Mama Aita. Mtakatifu Mungu uliyeumba mbingu na nchi, naja kwa neno lako lililo hai. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri umshikie wewe. Sema Bwana Yesu, mimi Monica siko tayari kufungiwa nira pamoja na bibi yule mtaji alikufunga.
Bwana Yesu, mimi Monica sipo tayari kufungiwa nira pamoja
Nani alikufunga? Ni bibi au ni baba?
Flora, anaitwa Flora na Mkeshi.
Sema mtaje, sema siko tayari kufungiwa nira na
Siko tayari kufungiwa nira na Flora na Mkeshi
kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa kuwa yeye aamini katika Kristo Yesu.
kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa kuwa yaamini katika Kristo Yesu.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Au mimi niaminie
Au mimi niaminie na sehemu gani pamoja na yeye bibi asiyeamini?
nina sehemu gani pamoja na yeye bibi asiamini? Tena pana mapatano gani kati yangu mimi ambayo ni hekalu la Mungu na sanamu za bibi?
Tena pana mapatano gani kati yangu mimi ambayo ni hekalu la Mungu na sanamu za bibi?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu,
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu,
sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba atakaa kati yangu, atakaa ndani yangu, na kati yangu atatembea, naye atakuwa Mungu wangu, nami nitakuwa mtu wake.
kama Mungu alivyosema ya kwamba atakaa kati yangu, atakaa ndani yangu, na kati yangu atatembea, naye atakuwa Mungu wangu, nami nitakuwa mtu wake. Kwa hiyo kupitia sadaka hii ya kuvunja nira na kutoka katika maagano na mikataba ya siri
Kwa hiyo kupitia sadaka hii ya kuvunja nira na kutoka katika maagano na mikataba ya siri
na ya hila iliyoniungamanisha badala ya John
na ya hila iliyoniungamanisha badala ya John Hamaki Msangi nikafungamanishwa na mtu mwingine.
Hamaki Msangi nikafungamanishwa na mtu mwingine. Leo hii ninatoka kwenye kifungo na nira kati yao akina Msangi walioniunganisha na mizimu na wafu, natoka na kuanzia sasa sitagusa kitu kilicho kichafu.
Leo hii ninatoka kwenye kifungo na nira kati yao akina Msangi walioniunganisha na mizimu na wafu, natoka na kuanzia sasa sitagusa kitu kilicho kichafu.
Bwana Yesu, naomba nikaribishe, uwe kwangu Baba, nami niwe kwako mwanao, kuanzia sasa, kupitia dhabihu hii, kupitia sadaka hii, ungano lolote la ndoto ama halisi, leo ninatoka, ninatoka, ninatoka na mwenza wangu, haijalishi kimwili siko naye, lakini kiroho bado anaishi.
Bwana Yesu, naomba nikaribishe, uwe kwangu Baba, nami niwe kwako mwanao, kuanzia sasa, kupitia dhabihu hii, kupitia sadaka hii, agano lolote la ndoto ama halisi, leo ninatoka, ninatoka, ninatoka na mwenza wangu, haijalishi kimwili sipo naye, lakini kiroho bado anaishi.
Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, na tamka sawa na Yohana 14:12 uliposema amin, amini, amini, nawaambieni yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa aenda kwa Baba.
Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, natamka sawa na Yohana 14:12 uliposema amini, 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 nawaambieni yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi atazifanya, nami na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa anaenda kwa Baba.
Na lisiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu Baba inawezekana.
Lisiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu Baba inawezekana.
Luka 18:27.
Luka 18:27.
Kwa maana hiyo John si wa kwao, John ni mali ya Kristo Yesu, nami na watoto na wajukuu niliobarikiwa nao ni mali ya Kristo, na kila nilicho nacho ni mali ya Bwana Yesu Kristo.
Kwa maana hiyo John si wa kwao, John ni mali ya Kristo Yesu, nami na watoto na wajukuu niliobarikiwa nao ni mali ya Kristo, na kila nilicho nacho ni mali ya Bwana Yesu Kristo.
Natangaza hapa duniani na juu mbinguni na kuzimu wasikie ya kwamba Tumenunuliwa kwa damu ya thamani kubwa.
Natangaza hapa duniani na juu mbinguni na kuzimu wasikie ya kwamba Tumenunuliwa kwa damu ya thamani kubwa.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10.
Kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, sisi tumenunuliwa.
Kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, sisi tumenunuliwa.
Hatutakufa bali tutaishi pamoja na Bwana.
Hatutakufa bali tutaishi Pamoja na Bwana.
Pale alipo Bwana Yesu Kristo, nasi tutakuwa naye siku zote za maisha yetu na umilele wote.
Pale alipo Bwana Yesu Kristo, nasi tutakuwa naye siku zote za maisha yetu Na umilele wote.
Katika jina la Yesu Kristo, tumeomba na tumeamini.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba Na tumeamini.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo, koti na vazi waliokuvisha
Koti na vazi walilonivisha
linavuliwa sasa.
Linavuliwa sasa.
E Bwana Yesu Kristo, vua ilo koti la kimila, hilo la babu, hilo la babu, hilo la babu, hilo la babu, la bibi, la bibi, linavuliwa sasa, linavuliwa sasa, navua sasa, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo, na kuvishwa joo la Bwana Yesu Kristo kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu Kristo, Vua hilo koti la kimila, hilo la babu, hilo la babu, hilo la bibi, hilo la bibi, la bibi, la bibi, Navua sasa, navua sasa, navua sasa, Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Na kuvishwa joo la Bwana Yesu Kristo kuanzia kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu aone sadaka na matoleo uliyojiandaa kutoa, yeyote ambayo yuko hapa, bariki sadaka yako ikapate kibali mbele za Bwana wake Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na